Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom cha ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Uislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, na kila wale wenye kufanya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie, awape nia njema, na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kuyafuata tuyazungumzao, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kuyafanyia kazi. Kadhalika tumwombeni Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama salimini, tuwe ni wingi wa kuisoma Qur'ani na kumlilia Rahmani na kuzihuisha sunna za Nabii mtume wetu Muhammad al-Adnani, na kwa baraka ya khawatimu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu kila mwenye matatizo amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amwondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Katika darasa letu tuendelealo katika namna gani tutajiandalia kuswali, tumefika katika kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiswali namna gani, na tukazungumzia kuwa leo tutazungumzia halu salaf, ataamulu fi salati salafina salih. Hebu tutazame waja wema walikiswali vipi? Manake pengine tuweza kusema tumemzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na swala alikuwa akiziswali na hali ya swala alikuwa akiswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutasema yule ni mtume. Haya, hawa ni watu kama sisi, hawana utume na kuwa na hakika lolote lilowezekana kwa yoyote asokuwa mtume, na mimi na wewe twaliweza tu, ni maamuzi na kujitolea kama walivyojitolea wao. Moja katika sababu yenye kutusaidia kupata khushui ndani ya swala ni kuangalia wale waja wema namna gani walikuwa wakiswali zile swala zao. Na wewe ukitizama utakuta, ukizisoma zile hali zao utakuta mmoja akisimama ndani ya swala, anaposimama mbele ya huku anataka kupiga takbiratul ihrami na anataka kuzungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo humjia, mimi nasimama mbele ya nani? Nasimama kwa hali gani? Mimi nasimama mbele ya yule ambaye kwamba ikiwa leo sihisi kwamba mmesimama mbele yake, lakini kuna siku yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, kuna siku nitasimama mbele yake. Sasa hisia yangu ya hapa itaweza kule kumwogopa kwangu hapa, nikisimama mbele yake nikasimama kwa uoga, patanisaidia ninaposimama huko pia nisimame kwa uoga, nisimame bila ya uoga. Kinyume, yoyote anayefanya ibada kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu hapa, basi ajue siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuondoshea uoga, na ndiye alotwambia ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakuwa hawana hofu wala huzuni, kwa sababu hofu walikuwa nayo hapa na huzni, masikitiko ya kutotakabaliwa zile amali, masikitiko ya kuwa wameifanya ndivyo sivyo, wanayo hapa, siku ile watakuwa hawana hofu. Kwa hiyo Mwanzo uelewe kwamba wewe unaposwali wasimama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanazuoni aitwa Mujahid asema, kana idha qama ahaduhum yusalli, alikuwa mmoja wao wakati ikiwa yuwasimama yuwaswali, yahabu rahman, yuwamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa kwake ni vipi? Aogopa atazame sehemu nyingine ambayo kwamba sio sehemu ambayo kwamba hii itamfanya awe na uoga na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Au an yaltafita, kugeuka. Na kama tutakavyokuja kueleza kugeuka hukumu yake ni nini. Au ashike simu, ashike saa, ashike nguo, ashike kilemba, ashike sijui shada. Aogopa kujishughulisha na jambo lolote kwa sababu ajua amesimama mbele ya nani. Walillahi almathalul a'la. Leo wewe umemkosea mtu, na mtu kama yule una uhakika amekuita njoo mbele yangu, una uhakika wakati ukiwa wewe umesimama mbele yake, ukisimama kwa heshima na adabu, basi ni rahisi kukusamehe. Lakini wewe kama hujali, mara wajishika huku, mara atia mkono huku fukoni, mara wajishika pua, mara wajishika macho, mara atasema huyu mwenyewe hata hababaiki kuwa amefanya jambo gani, hata hana habari. Kwa hiyo mimi nioneleavo, muondosheni huyo, hana haja huyo, hajuti kuwa amekosea. Huyu ni kiumbe tu wa kawaida. Vipi sisi twasimama mbele ya Muumba Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ikiwa wewe umesimama mbele ya hakimu, mbele ya jaji, wasimama kwa heshima, ukiwa umeshika mahala ni hapo hapo, hushiki huku ukafanya huku mara hivi, mara ukaangalia huku, mara ukaangalia saa, sijui kuna saa ngapi kotini, mara ukaangalia simu ina message imeingia au la, bali huna hisia ya chochote wewe, concentration yako, focusing yako yote iko kwa yule bwana jaji. Na hunu ni mfano mchache, haufai, haustahiki hata kupigiwa, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu, na kuwa binadamu twaelewa sana mifano kushinda kitu kingine, tukaweza kukupigia mfano tujihisi, tujikisi vipi tunaposimama mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Au yuhaditha nafsahu fi sha'nin min shu'uni dunya, walikuwa wakiona aibu wewe umesimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na huku nafsi yako waizungumzisha mambo ya dunia, sijui nikenda atanikubalia, sijui nikimwambia atanisaidia, sijui nikimueleza atanikubalia, sijui niki... Yani badala ya wewe kuwa fikra yako, mawazo yako, hisia zako zote ziko kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wakifikiria hichi kisimamo kwamba kiwe ni sababu ya kukusahilishia kisimamo cha siku ya Kiyama, wewe bali umesimama mbele ya Mola wako na huku wafikiria mambo ya dunia. Salafi waja wema waliotangulia walikuwa hawana tabia kama hiyo. Wakana Zubair, na alikuwa Zubair bin al-Awwam, idha qama lis-salati, akisimama kuswali, kaannahu udun min al-khushu'i, utafikiri ni mti. Hata saa ingine ndege anaweza kuja kutua juu ya kurabu au ndege mwingine wale wadogo wadogo wote aweza kuja kutua juu ya kichwa chake, akaona kama hunu ni mti hautikisiki, hakuna mara amejishikuna hapa, mara amejisugua hapa, mara amejishika hapa, la kabisa. Bal baadhi yao walikuwa wakifikia hadi wakiwa wenda kuswali wabadilika ile rangi walionayo, wawa wekundu, wawa wekundu. Kwa nini? Kwa sababu ule uoga. Wajua binadamu akiwa na uoga iwabadilika hali yake, utamuona ameviva, kama ni mwekundu, kama ni mweusi iwazidi ule weusi. Kwa nini?
Kwa kuwa ameelewa yuenda kusimama mbele ya nani, na yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wengine walikuwa hawajielewi wala hawatambui wala hawahisi ni nani amenisimamia kulia wala ni nani amenisimamia kwa kushoto, nani aliyoko mbele yangu wala nani aliyokuwa nyuma yangu. Yeye akisimama mbele ya swala hajui huyu nani wala huyu nani. Wengine walikuwa wakati wa kutawadha kama kina Alimamu Ali Zain al-Abidin alikuwa wakati wa kutawadha wabadilika rangi, haenda kusimama. Akiulizwa, ya Imam, mbona wewe twakusikia harufu kama ya ini ambalo kwamba lateketea? Akiwajibu, ataarifuna aqifu baina yaday man, mwajua mimi naenda kusimama mbele ya nani? Ikiwa nyinyi hamujui, mimi najua naenda kusimama mbele ya nani. Kwa hiyo hii ndio hali yangu yanifikia ikafika hadi kama hini, huku natawadha, huku mmebadilika rangi yangu. Na haya si mapya kwake yeye. Babu yake Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, idha hadarat as-salah yatazalzal, hutetema, wayatalawanu wajhahu, na hubadilika, hupiga rangi uso wake. Akaulizwa unani? Fayaqulu jaa wallahi waqtu amana, umekuja ule wakati wa amana, amana yenyewe. Aradhaha Allahu ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalatha al insan. Ile amana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliambia majabali ni wape majabali la ardhi na mbingu, na wakafanya kite, wakaogopa kwa kujua ukubwa wake. Amana yenyewe ni hii swala. Leo tukaibeba sisi, mimi naogopa sasa, nenda kuitekeleza hii amana, nitaipeana itakiwavo, nitaitekeleza itakiwavo, nitaiswali itakiwavo. Huyo ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Bal baadhi ya wanazuoni, kana la tanqati'u ad-dumuu min khaddaihi ala lihyatihi, machozi yalikuwa hayakatiki, akianza kuswali yualia mpaka amalize swala, yeye huwa nkilio tu kwa ule uoga, kama yule ambaye kwamba amemkosea mtu na anataka kweli asamehewe, yuenda na kilio kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hapo atapomsamaha ye bado yuwalia tu. Subhanallah. Hizi ni baadhi ya ahwali za wanazuoni za salafu na salih rahmatullahi alayhi. Siku moja aliambiwa Amir bin Qais. Amir bin Qais huyu ilikuwa ni mcha Mungu mkubwa sana. Aliulizwa, atuhadithu nafsaka fi sala, je, wewe wazungumza na nafsi yako ukiwa ndani ya swala? Akawajibu, awa shay'un ahabba ilayya min as-sala, je, kuna kitu mimi nakipenda zaidi kama swala? Mimi sina kitu. Na hii ndio kawaida. Mathalan, una hisabu wewe ya pesa ambazo kwamba wazihitaji na hutaki ukosee, na wajua ukikosea one mistake, kosa moja litakukosti sana. Na wajua yule ambaye kwamba akuelezea kuhusu zile mahisabu yako ni mtu mbaranganya mbaranganya, hako straightforward, hana uaminifu. Utakuwa makini, huwezi kufikiria kitu ambacho kwamba kiko out of the topic. Mazungumzo yenyewe ni kuhusu hisabu, hutaki nafsi yako izungumze kitu kingine chochote. Sasa ikiwa wewe huwezi kwenye hisabu ya kidunia nafsi yako kuzungumza na kitu kingine chochote isokuwa ile hisabu, je, kama kweli wewe ipenda swala na wajua hujui kwamba utapata tena opportunity mwingine wa kusimama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, pengine hii ni ndio mwisho, nafasi yako ya mwisho ya kuiswali. Sijui kama nitaswali tena baada ya swala hii. Lazima wakati ukiswali utakuwa wewe huwezi kuzungumza nafsi na nafsi yako na kitu kingine chochote isipokuwa swala.
Wale waliposikia namna hiyo kwamba mimi je, ninao kitu kingine ambacho nakipenda zaidi ya swala, hata nizungumze nacho kitu hicho nafsi yangu? Wale wakamwambia inna lanuhadithu anfusana fi sala, sisi lakini tuzungumza na nafsi zetu ndani ya swala. Akawauliza, hivyo vitu mzungumzao, abil jannati wal huri, mazungumzo ya kuhusu kuingia peponi na kupata hurul aini? Qalu la walakin bi ahlina wa amwalina. Sisi tuzungumza kuhusu mambo ya biashara zetu, familia zetu. Tukiwa ndani ya swala upanga mambo yote ya familia, ya biashara. Huyu bwana akawaambia, mimi ni bora kuwe kuna panga zitakuwa zikinikata, huyu aja na upanga huku, ni bora kuliko kuzungumza nafsi yangu nikiwa na swala na kitu kingine isokuwa swala. Yani afadhali mimi mtu aje awe anidunga dunga na visu, anidunga dunga na mapanga, lakini kuliko naona ile ni nyepesi kuliko nafsi yangu kuzungumzia mambo ya dunia na mimi niko ndani ya swala, nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hii Sayyidina Muadh, Saad bin Muadh, sahaba huyu, napenda sana kuelezea habari yake kama hii. Saad bin Muadh asema, thalathatun ana fihinna rajulun wa fima siwa dhalika fa ana wahidun minan nas, watu watatu mimi katika hawa watatu najihesabu nikiwa na mambo kama hayo, basi na mimi ni rajul, yani ni mtu ambaye kwamba ni championship, sio mwanamume kinyume cha mwanamke, championship, au kwa lugha nyingine actor. Ama kiwa siko katika watu hawa watatu, basi ni watu kama watu tu wa kawaida. Ehe, asema ma dakhaltu fi sala, mtu wa kwanza ni kuwa na tabia hii, siingii katika swala, fashaghaltu bighairiha hatta ansarifa minha, nikajishughulisha na jambo jingine mpaka nimalize ile swala. Sijawahi kuingia ndani ya swala na nikajishughulisha na jambo ambalo kwamba si swala mpaka nihakikishe mmemaliza ile swala. Maadamu mimi niko ndani ya swala, sikubali kujishughulisha na jambo lisokuwa swala mpaka niimalize ile swala. Ehe, jambo la kwanza ili tumelijua. Je, mimi na wewe tukiingia ndani ya swala hatujishughulishi, hatufikiri, hatuwazi, hatukumbuki mambo mengine yasokuwa swala? Ikiwa na sisi hatufikirii, basi sisi twafaa kuambiwa na sisi ni championship. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Asema na mtu na sijawahi kusikia hadithi yoyote toka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa alimtu annahu haqqun min Allahi ta'ala, illa huwa anna hakika kwa haya maelezo aliyoeleza ni kweli yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sina nisikie hadithi hii kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kisha kweli, lakini la, illa huwa anna hakika maelezo kama haya yanayoelezwa yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu asema wala sirtu fi janazatin, wala sitembei katika kwenda kumzika mwenzangu. Fahaddathtu nafsi bighairi ma taqulu hatta ansarifa minha, nikaizungumzisha nafsi yangu kinyume na yanaozungumzishwa. Huwa fikira yangu aulizwa nini, iwajibu nini, aambiwa nini saa hizi, enda kuulizwa jambo gani, enda kuambiwa enda kukutana na mambo gani. Yani fikra yangu yote ni katika ile janaiza na aliomo ndani ya janaiza. Leo masikitiko, utakuta watu kwenye kuzika, sawa wewe majumbani, wanawake hapo hapo watatoleana habari ya vipindi, hapo hapo wataelezana habari ya harusi, hapo hapo wataelezana fundi mzuri wa kushona, hapo hapo watazungumza vitambara vizuri vimeingia kwa nani, hapo hapo nani amekuja na mizigo, hapo hapo nani anayemdai, hapo hapo wataangalia swa shuga la fulani umeliona, mashuga kama yale ndo walioingia sasa hivi. Na wanaume utawakuta watazungumza mipira, watazungumza siasa, watazungumza mambo ya biashara, na wao wako kwenye janaiza.
Sasa ukijiona wewe uko kwenye mahala kuna maiti, usizungumzishe ila kumfikiria yule maiti, au ataulizwa nini? Lau akipewa nafasi angefanya ibada gani? Lau angepewa nafasi ya kurudi angetamani kitu gani? Hivi sasa enda alipwa malipo gani? Basi wewe ukijiona namna hiyo, basi jielewe kuwa wewe ndiye the championship. Qala baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni watuambia, inni aqumu bil amri, mimi nasimama kwa maamrisho, maamrisho mimi nitafanya, lakini wa amshi bil khashya, na nenda kwa khushui, wa udkhilu bin niyya, yani aqumu bil amri, simeambiwa ni swali, nitasimama kwa amri ya kwamba mmeambiwa swali swali, lakini nikiwa nenda kwenye swala nenda kwa khushui, wa adkhulu bin niyya, na naingia kwa nia nzuri ndani ya ile swala, wa ukabbiru bil azama, na napiga takbira kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni pale ninaposema Allahu Akbar. Hakuna kusema Allahu Akbar kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda kila kitu, hayo maelezo tayari, lakini maana Allahu Akbar haifai kufikiria ila maana ya Allahu Akbar. Wa aqra'u bitartili watafkiri, na nikisoma nasoma hali ya waratili lqur'ana tartila, kwa maana naipa kila harufu haki yake, kuipa naitoa kwenye makhraji yake, naipa huquqiha, kama ni kutubu jaddi, kama ni idhari, kama ni ikhfai, kama ni idghamu, yani nazipa kila zile hukumu zake za kitajwidi, nazipa zile harufu. Watafkiri, na kufikiria ina maana gani hii ni aya, yazungumzia nini hii aya, yaelezea nini hii aya, yanitaka nifanye nini hii aya, yanikataza nsifanye nini hii aya, yanihimiza nini hii aya. Wa arka'u bil khushu'i, na nikirukuu nainama kwa khushu'i, kwamba mimi namuinamia mwenye Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Asa niwe mimi siku zote ni mwenye kuinama katika kila jambo zuri, mimi siwi na gogi, na kila jambo baya mimi sitaki. Wa asjudu bitawadhui, na nikisujudu na sujudu hali ya kuwa mimi ni mnyonge, kumuomba yeye Mola nimnayemsujudia, namwambia ya Rabbi, umesujudu mwili wangu na kuomba usujudu moyo wangu, kwa sababu moyo ukisujudu hauinuki tena, na moyo ukionda ladha ya sijida haujui kibri. Wa ajlisu litashahudi bitamami, wakati ninapokaa kwa ajili ya kuleta tashahud naileta shahada kwa maana ya kukamilika maana ya shahada, kwamba mimi nashuhudilia kweli hapana mola anayefaa na kustahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye Allah. Wa usallimu binniya, na nikipiga salamu napiga salamu kwa nia kisawasawa, kwamba mimi natoka kwenye hii swala kwenda kuyahakikisha maana nilo na tawamu na dhauku na raha niloipata ndani ya swala, nao ni kufungamana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo wangu ubaki umerukuu, moyo wangu ubaki umesujudu, haujui kuinua moyo wangu kuinuka juu nikawa na kibri na waja wa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhtimu bil ikhlas, na nakhatimisha swala yangu kwa ikhlasi, kwamba mimi nimeswali swala hii sikumkusudia yote ila yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa arji'u ila nafsi bil khawf, kisha narudi kwa nafsi yangu kuwa hali na uoga sana, ndivyo nilivyofanya, ndivyo itakiwavyo, ndivyo swala nilivyoswali, ndivyo je, imetakabaliwa? Akhafu alla yuqbala minni, naogopa siku ya haikutakabaliwa swala kama hini. Wa ahfadhuhu biljahdi ila almaut, na naihifadhi ile swala kwa juhudi yote mpaka kufa kwangu, kwa maana natekeleza yale ambayo kwamba yatanibakishia ile swala yangu isiondoke wala isipotee mpaka kufa. Hii ndio hali walikuwa wakiswali waja wema. Baadhi ya wanazuoni watuambia, Ma raaitu ahsana min salati Ibn Nasr al-Maruzi, sijaona swala nzuri kushinda hii swala ya huyu Ibn Nasr al-Manzuri al-Maruzi. Alikuwaje huyu? Asema kana idha dakhala salata, alikuwa akiingia ndani ya swala, tartaidu adla'uhu, zilikuwa zikitetema mbavu zake, mbavu zikitetema hizi kwa uoga, kama ule alioshikwa na baridi ule, atetema mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hata la yamila yamnatan wala yusratan, hendi kulia wala kushoto. Kwa nini? Min shiddati lkhushui, ile khushui alionayo hendi huku wala huku. Ndugu zangu, siku zote katika dini hufai kuangalia afadhali mimi. Je, huko alokuzidi? Waambiwa kwenye dunia mwangalie alokuwa chini yako, kwenye dini mwangalie alokuwa juu yako. Kwenye dunia mwangalie alo chini yako, ndo utaishukuru neema ya Mola wako, sema alhamdulillah, minga mmekula bofulo bila siagi bila jam, mwenzangu hajui hakula chochote. Alhamdulillah, mi hukaa kwenye nyumba ya kupangisha, mwenzangu hulala barabarani. Alhamdulillah, mi hulala barabarani, mwenzangu yuko hospitali, mwenzangu yuko romande, mwenzangu yuko jela. Alhamdulillah. Kwenye dunia siku zote usiangalie fulani, lakini fulani mashallah ana gari. Fikiria wewe una miguu, mwenzako ameparalyze uko kitandani. Fikiria wewe watoa pumzi uko kitandani, mwenzako ana oksijeni. Nenda katembelee hospitali, waombe, mwambie nitakwenda ICU. Ingia uangalie, kuna matajiri pale watamani lau ingekuwezekana wangekulipa wape wewe afia. Shukuru. Kwenye dunia usimwangalie amekushinda ni kitu gani, lakini usikubali kwenye akhera kuangalia umemshinda mtu kiasi gani. Angalia kwa nini huyo anishinde. Ndio wakatuambia wanazuoni, man nafasaka fi dunya fatruk hablahu fi gharibihi, yule atakaye kushindana na wewe katika dunia mwatie kamba kwenye shingo, mwambie la, mimi sitaki mashindano hayo. Waman nafasaka fi dini fanafisu, na mwenye kushindana na wewe katika dini shindana naye, usimkubalie kabisa. Sasa angalia, usiseme si haba mimi na swali la. Je, wewe waswali? Katika wanaoswali wewe wahesabika waswali? Angalia swala, wanaoswali ni hawa, mimi na wewe je, twaswali? Kwa hiyo tutakapo kujiangalia, sio umepita mahala umeona watu waende msikitini, sio umekwenda harusini, jamaa alasiri, mimi ndo zangu kuswali, watu hawakutoka eh? Wale wamkumbuka Mungu. Tena napenda kuwakumbusha wanawake, wanawake napenda kuwakumbusha, hakuna sababu ya kuswali kukusanya swala kwa ajili ya kuenda kupamba. Hakuna, hakuna kuakhirisha swala kwa ajili umechelewa kupamba, umechelewa kutoka holini. Hakuna, hakuna. Narudia tena, hakuna. Takwenda holini saa 6 adhuhuri bado naweza kuswali, hufai. Umekwenda holini, nitaswali saa 10 nkirudi, madhambi. Ukifa motoni, kwa sababu harusi si udhuru wa swala, haswa harusi za sasa, haswa harusi za sasa. Ndugu zangu, naweza kunena 100% harusi za sasa ni munkari mtupu. Kwanza kumekuwa na mila mpya harusini. Mila gani? Lazima bwana harusi anyolewe mbele za watu, mbele za wanawake na wanaume, alafu wanawake na wanaume watangamane kwenye ngoma. Ni munkar. Wajua, wacheni niwaambie kitu kimoja. Sitaki kusema kafanyeni haya, lakini anayeweka ngoma kama ngoma kukatezwa wake na waume, huyu madhambi yake ni madhambi. Lakini anayeweka jambo la ibada akafanya munkar na anajua hili ni munkar, halifai kutangamanishwa na ibada, huyu dhambi zake ni kubwa zaidi. Sijasema afadhali uweke ngoma, si afadhali, hakuna afadhali, lakini ni hatari.
Ni hatari, ni hatari. Kivipi? Mathalan, mtu amtongoze mtu kwa mistari, kwa nyimbo, na mtu amtongoze mtu kwa maasia kwa kupitia Qur'ani. Lengo la kumtongoza na hii Qur'ani ni kwa ajili ya kufanya maasia, yani ameitukua Qur'ani kufanya maasia, huyu dhambi zake ni kubwa zaidi. Sasa wewe wataka kutukua harusi, ndio nafasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapanga wewe. Hakuna harusi kunyoza ti ghafla, haya kunyoleni, haya wanawake tafadhali hebu ndooni. Hupanga kutakuwa na wanawake na wanaume, hupanga bwana harusi ataingia stage, yeye na mabestimeni watakula ngoma, na nyinyi wanawake mulobaki nyote mwapata madhambi. Na wewe mume dayuthi, na wewe mume usokuwa na ghera na mkeo, ukajua mke wangu amekwenda harusini, harusi kama hii kuna bwana harusi ataingia na yeye huko, ukaridhia, huingii peponi. Na wewe mume, wewe ndiye mume dayuthi, mume bwege. Na Mtume amesema la yadkhulu ljannata dayuth alladhi la yagharu ala irdhi. Mke wako amejipamba, atakumwangalia bwana harusi, ataingia vipi, ataingia kwa design gani? Wewe ni mume dayuthi, wewe ni mume bwege, hufai. Na leo harusi twatakiwa tuwe, tumeambiwa mume atague mwanamke mwenye dini na mke atague mume mwenye dini. Wakati mwambie bwana, wewe wataka kunioa mimi, harusi yako wataka iwe vipi? Mimi nitaingia stage, sikutaki. Kwa nini? Huna dini. Kwa sababu wewe wataka kuanza harusi na kumkhalifu Mwenyezi Mungu, una dini wewe? Mwanamke harusi mume amuulize mke, harusi yako wataka iwe vipi? Holini. Ehe, watakuja nani? Wanawake tu. Kadi mlangoni atashika nani? Hakuna security. Ni security wa kike wa kiume? Wanaume. Hunifai, huna dini. Fanyeni madhambi kwenye mambo yenu, musitie madhambi kwenye ibada. Hamukutosheka kumwasi Mwenyezi Mungu kwenye madhambi mpaka mwataka kumwasi Mungu ndani ya ibada. Tutamuogopa lini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutakomeka lini sisi na maasi kama haya? Yameenea amma wa tamma, si Mombasa, si Malindi, si Lamu, si visiwani. Kunyoza, kumnyoa bwana harusi lazima iwe mbele ya na wanaume kwenda kuwaimbia wanawake, wanaume kwenda kuwaimbia wanawake. Ikiwa wenyewe wanawake wameamua, we mume kuwa na ghera na mkeo. Jamanini, tusiketi tukiwa twenda umra na kwenda kuhiji na kuswalisha misikitini au na kuswali jamaa na kuswali tahajudi, litakwenda kututia motoni. Ni kukosa ghera, ni kuwa madayuthi. Wanaume wengi siku hizi madayuthi. Maana wewe zile video ukiziona utaona umma wanawake wamejazana holini, humwangalia yule bwana harusi kisha subhanallah, subhanallah, toka wewe wamkosea Mwenyezi Mungu kwenye ibada. Harusi ni taa, harusi ni ibada. Kwa nini tumkosee Mwenyezi Mungu kwenye ibada? Natamani wanaofanya mambo kama haya Mwenyezi Mungu asiwape tangamano jema, ili warudi nyuma, iwe ni mazingatiwa kwa wendani wao. Yoyote anayefanya munkar kwenye harusi, Mungu asimpe tangamano jema. Kwa nini umkosee Mwenyezi Mungu kwenye jambo jema kama hili? Umekosa nafasi ya kumkosea Mwenyezi Mungu mpaka kwenye ibada. Fadhali hao wasokuwa Waislamu, wasokuwa na dini, sineni ni afadhali kwamba hawana madhambi, lakini wafanya dhambi, wajua wao ni dhambi, hawakuitukua dhambi kuileta kwenye taa. Ni kama watu waseme twamswalia mtumi na mwanamke amekuja wakateza kiuno mbele yao. Ha! Hiyo si swala ya mtumi, ni swala ya shetani. Kuna mambo jamanini, sisi tunatukulia ni rahisi. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Kwa hiyo wanawake na yule mwanamke anayesafiri, mwanamke wa Mombasa kwenda Malindi, wa Malindi kuja Mombasa, wa Lamu kuja Malindi, wa Lamu kuja Mombasa, ajua mimi kwenye ile harusi bwana harusi ataingia holini. Kutoka kule Lamu kuja Mombasa hafai kujumuisha, hafai kukusuru, kwa sababu amekuja kwenye harusi na masia. Na mwenye kwenda kwenye shughuli ya masia hafai kufanya, hafai kupunguza swala yoyote.
Atakaye kwenda harusini, harusi yenyewe ina mtanganyiko baina wanaume na wanawake, hata minjiha kupiga picha tu au kunuishana, hata iwe ni mbele ya maharimu. Mathalan, mimi na mke wangu na sista zangu mimi, sio sista za mke wangu, sista zangu mimi na mamangu mimi na khalati zangu mimi na shangazi zangu mimi, si ni maharimu wangu? Tujiulize swala moja, hii ni alama ya heshima? Ni alama ya murua? Ni alama ya adabu? Ni alama ya akhlaqi njema? La, ngia chumbani wewe naye munishane hata kwa miguu. Lakini kumekosekana heshima, kumekosekana adab, kumekosekana ihtiram, kumekosekana murua, mpaka watu wanushane mbele, wavalishane pete mbele za watu, wakate keki mbele za watu. Manhaj man, akhlaq man, ni mwendo wa nani? Tabia hizi tumepokea kwa nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tulietewa mtume sisi tumfuate, tumtabe, tumuige. Kwa nini twaiga watu ambao kwamba man la khalaqa lahum, hawana tabia yoyote? Kwa hiyo wanaume ni kusimama kidete, ni kusimama imara, tusiwaruhusu wake zetu kwenda maharusini. Haya maharusi ya sasa hayaruhusiki kisharia. Tuateni kudanganyana, kuambia sijui kuna maulidi, kuna kuzidafi, kuna kusoma Qur'ani. Ni mwanzo tu, baadaye hubadilika, kukashuka mvua ya masika. Nasalullah salamata wal afia. Tumekosa nafasi za kumwasi Mola wetu mpaka kwenye ibada, tumekosa nafasi za kumwasi Mola wetu mpaka kwenye taa. Binadamu gani sisi? Mwaja gani sisi? Mtu amekuja kutaka binti yako, amekuja atakumposa binti yako, muulize kuanzia mwanzo, harusi utaifanya vipi? Ah, mimi takwenda. Ukenda holini, si halali binti yangu. Namwambie binti akija holini, fisakhi ndoa kabla hajakugusa. Ikiwa sharia imetuambia tuoane kwa dini, iwapi hiyo dini? Huyo haya hawayagusana, humkosea Mungu, tamuweza tena baada ya kikugusa? Kwa hiyo wanaume kuweni imara, waila tutakwenda kujuta na swala zetu na swaumu zetu na kujenga misikiti kwetu na kutoa na kusaidia maskini kwetu, kumbe sisi madayuthi. Na Mtume ashasema la yadkhulul jannata dayuth, dayuthi haingii peponi, zengea pepo nyingine kama ya Mungu hungii, labda endelea amushela. Maanake mambo ya kidayuthi yote yako hoko, na wewe nenda hoko labda ukaingie. Kwa hiyo ukumbusho wangu wale wanawake wendao kwenye maharusi, hizi harusi za sasa, hufai kujumuisha swala, hufai kuakhirisha swala, hufai kutanguliza swala, kwa sababu harusi zote zote biljumla zina munkar. Usivue harusi, hakukosekani, haswa kukiwa kuna kunyoza, taitwa mwanamume awaimbie wanawake. Na haya ndio maradhi mabaya hivi sasa yamezuka. Nasalullaha salamata wal afia. Yani hawaoni raha wanawake kuimbiana wao kwa wao, mpaka wanawake waimbiwe na wanaume. Hawaoni raha wanawake kuteza peke yao, mpaka waingie na wanaume wateze. Twenda wapi sisi? Fa aina tadhhabun? Katika jambo ambalo kwamba lasaidia sana kutupa khushui ndani ya swala, maarifatu mazaya alkhushui, ni kujua hii khushui ina natija gani, ina faida gani, ina ubora gani, ina uzuri gani, ina umuhimu gani. Hadithi aliyopokea Uthman qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kwenye Sahih Muslim asema, yaqulu ma min mri'in muslim, hakuna muislamu yoyote, tahdhuruhu salatun maktuba, itamhudhuria yeye, yani itamuingilia yeye time ya kuswali swala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, akatawadha vizuri, akatawadha vizuri, Wa khushu'aha, na akaswali swala kwa khushu'i nzuri, natija yake illa kanat, illa huwa ile swala ilotawadhiwa udhu mzuri. Ni upi udhu mzuri? Ni udhu ambao kwamba ndani yake hautokuwa na mambo ambayo kwamba hayapendezi ndani ya udhu. Kuzungumza hautakiwi, na ndio kaona ukiwa wewe watawadha si sunna hata kujibu muadhini. Endelea na kutawadha. Muadhini Allahu akbar, Allahu akbar, wewe endelea na kutawadha, wewe lako nkukamilisha udhu. Si sunna mtu akikusalimia umjibu salamu, sio oe bro, vipi mambo poa. Muate. Akikwambia hunisikii, wewe muate tu. Ukimaliza na yeye amemaliza, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullah, ulikuwa hunisikii? Kamwambia kama, mwambie kama wewe ulivyokuwa hunioni, ulikuwa hunioni kwa mimi natawadha. Sasa nakusalimia tu. Tumeambiwa tusijibu salamu tukiwa twatawadha. Sio watawadha simu imeingia wapokea simu. Ache. Si sunna kujibu muadhini, kujibu salamu ikiwa wewe waswali. Ukimaliza utajibu. Ikiwa wewe watawadha, ukiwa wewe watawadha, si sunna kwa anayetawadha kujibu muadhini au kujibu salamu. Sunna yeye atajibu baada ya kumaliza kutawadha. Nini? Iwe concentration yako yote iko ndani ya udhu. Sasa ukitawadha udhu hunu na ukaswali swala ya khushui, na mara nyingi namna unavyotawadha ndivyo utakavyoswali. Ukitawadha na wewe moyo wako wazungumza, ukitawadha na huku watia story, utaswali na huku wazungumza, utaswali na huku watia story. Sasa ukiswali, ukitawadha udhu mzuri na ukaswali swala iliyokuwa mzuri, yani khushui kwa maana yake ukatimiza rukuu zake vizuri, kisimamo chake vizuri, sijida yake vizuri, natija illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunubi, huwa ni sababu ile swala itakufutia dhambi zote. Ni kafara, umetoa ni kafara kwa zile zilizoko kabla ya ile swala zote, khalas zimesha khalas zimefutwa. Ma lam yuti kabiratan, ila isipokuwa wewe ukiwa umeleta dhambi kubwa, ukiwa umefanya madhambi makubwa yale aliyoeleza itanibu kabaira alladhina yatanibuna kabaira alithmi illa allamam, yale kabaira alithmi ambayo Mtume swalla sallam ameelezea itanibu asaba almubiqat. Hizi ndo dhambi ambazo kwamba ni nzito sana, shirk, uchawi na mengineyo yaliyotajwa katika hii hadithi. Sasa madhambi mengine yoyote yatafutwa. Wadhalika ad-dahra kullah, ni mwaka mzima. Mwaka mzima wewe wafutiwa kwa swala uliotawadha vizuri, ukaiswali swala kwa ukatimiza rukuu vizuri, sijida vizuri, khushui vizuri, khalas, mwaka mzima wewe swala hii ya kufutia dhambi. Hadithi kwenye Sahihi Muslim. Na katika hadithi nyingine aliyoipokea Abdullah bin Ghanamata qala raaitu Ammar bin Yasir, alimuona Ammar bin Yasir dakhala almasjida, aliingia msikitini, fasalla, akaswali, fa akhaffa salata, akaikhafifisha ile swala, yani akaiswali swala fupi. Qala, asema huyu msimuliaji hii hadithi, falamma kharaja, alipotoka, qumtu ilayhi, nilimsimamia nikamwendea, fakultu, nikamwambia, ya Abal Yaqdhani, e Abal Yaqdhan, laqad khaffafta, mbona umeswali swala fupi namna hii? Qala, akamjibu, fahal raaitani intaqastu min hududiha shay'an, umeniona mmepunguza kitu? Kweli nimeswali fupi, lakini umeona mmepunguza kitu? Qultu la, nikamwambia hukupunguza, lakini fupi mno. Qala fa inni badartu biha sahwata shaitani, nimefanya haraka kuipunguza nisifikiwe na ile sahau anaowafikishia waja shaitani. Saa ingine unaweza kuswali swala ndefu, sasa shaitani hapo ukampa nafasi, lakini kwa wewe wajiogopea nsije nikarefusha, na shetani akaniingilia ndani ya swala. Kwa fadhali swali swala ufupi, una uhakika shetani hatopata nafasi ya kuingia. Kwa sababu gani akafanya nini? Asema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal abda, henda mja, la yusalli salata, akaswali swala, ma yuktabu lahu minha, haandikiwi si ushuri yake, si tusui yake, si thumuni yake, si subu'i yake, si sudusi yake, si khumusi yake, si robo yake, si thuluthi yake, wala si nisfu yake. Kwa sababu gani? Hakuweko ndani ya swala yeye. Yeye ameingia tu ndani ya swala akatoka, Allahu akbar, lakini ule hayapiga salamu tu, lakini hako kamwe, hufikiria hili, akifikiria hili, akifikiria lile, akimwaza huyu, pengine akimhukumu, alimuona mbele yake ule nkadhaa, ule tabia yake nkadhaa, ule natamani awe kadhaa, ule la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mimi nikaona ni swali swala short and clear, fupi, lakini ina khushu'i ndani yake, ina tawadhu ndani yake, ina hudhuru alqalbi ndani yake. Na imepokewa kutokamana na Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba yeye yuwasema Ibn Abbas, laisa laka min salatika illa ma aqilta minha, wewe hulipi kwenye ile swala yako ila kwa kadri ambayo kwamba wewe utakuwa, yani akili yako imehudhuria ndani ya ile swala. Ikiwa akili yako haikuhudhuria, saa ingine ilikuwa iko, saa ingine haiko, ile saa ulikuweko wewe ndo walipwa. Yale masaa ambayo kwamba wewe ulikuwa na concentration na swala ndio utalipwa. Yale masaa ambayo kwamba ulikuwa mbali na swala hulipwi chochote. Kwa nini? Asema lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, na dalili ni hii kwamba wewe hulipwi ila kwa ile kiasi ambayo kwamba wewe utakuwa umehudhuria. Mwenyezi Mungu yuwasema, Mwenyezi Mungu yuwasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na mimi na wewe tumemwamini au hatujaamini? Inshallah tuna imani. Sikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu. La takrabu salata, musikurubie swala, wa antum sukara, na nyinyi kuna vitu vimewachukua akili yenu. Ndo maana yake hatta taalamu ma taquluna, mpaka muhakikishe mukiswali mwajua mwazungumza nini, mwajua mwasoma nini, mwajua mwaelezea nini, mwajua mko kwenye sehemu gani. Ule mlevi ni maana ile akili yake ameifinika na kitu kingine, na lile tembo. Sasa wengine hawalewi na tembo, lakini hulewa na dunia, hulewa na fikra ya biashara, hulewa na fikra za madeni, hulewa na fikra za mapenzi, hulewa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia la, musiswali mpaka mujue mwasema kitu gani. Falladhi la ya'lamu ma yaqulu, yule ambaye kwamba yeye atakuwa hajui asema nini ndani ya swala, huwa fi hukmi sakran, kama mlevi. Wewe na mlevi sasa mna tofauti gani? Wewe na wewe huelewi wasema nini, hujui wasema nini, wewe na mlevi sawa sawa. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, yaqulu alayhi salatu wassalam, innal abda, hakika ya mja, idha qama yusalli, akisimama naye akawa yuwasali, utiya bidhunubihi, huletwa zile dhambi zake, fajuilat ala rasihi wa aqibaihi wa atiqaihi, yale madhambi yakawekwa juu ya kitwa na kwenye mabega yake mawili. Fakullama rakaa au sajada, kila ukirukuu na kila ukisujudu umewekewa kitu kichwani, ukiinama kitaanguka. Umewekewa kitu begani, ukisujudu kitaanguka. Tasaqatat anhu. Hadithi ameisimulia Ibn Umar, iko katika Al-Baihaqi, aliyoipokea ni Al-Baihaqi. Wenye kuisherehesha ni hadithi watuambia, almuradu annahu kullama ata ruknan, Kila akileta nguzo za swala katika zile nguzo zake za swala, sakata anhu ruknun min adh-dhunubi, nao hupomoka nguzo ya madhambi. Hata idha atammaha kanat suqutu, mpaka akikamilisha nyumba nzima ya madhambi huanguka. Lakini hii kuanguka hii nyumba na kuanguka hizi nguzo ni katika swala ambayo kwamba imekamilika nguzo zake, imekamilika shuruti zake, imekamilika khushui yake, mpaka ikaidhinishwa hii swala ni sawa, imepasishwa. Swala ndugu zangu ni tulizo, ni kitulizo, ni kituzo sisi husema, yani ni kitu cha mtuliza mumin. Swala si kitu kinachombabaisha na kumhangaisha na kumshinda mumin. Swala ni kitu ambacho kwamba kwa mumin ni kitu cha mpa peace of mind, furaha. Yule anayeswali swala kwa khushui, swala kwa unyenyekevu, akimaliza ile swala huona nafsi yake nyepesi, hana uzito wowote. Kama alikuwa amebeba mzigo, sasa ameuteremsha. Kama alikuwa hana energy, sasa amepata energy. Hata hutamani natamani kama alikuwa anaendelea ndani ya swala, nilikuwa nasikia raha sana wallahi nikiwa mumule. Lakini sio wewe, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, nini, mechoka taabani, wewe swala kuchokesha. Jipimie hisabu, ikiwa swala ya kuchokesha, jifanyie scanning vizuri, ujiangalie sana wewe hali yako. Kwa nini ukikutana na Mola wako wachoka? Kwa nini unapokutana na rafiki yako unamwambia siku ilikuwa kidogo wallahi, time ilikuwa kidogo bwana, natamani ingekuwa full day. Mbona Mola wako hutamani kukaa naye full day? Mbona hutamani kukaa naye hata 1 hour? Mbona hutamani kukaa naye hata half an hour? Subhanallah. Kwa nini asema yuatamani kama hakumaliza kupiga kutoka ndani ya swala? Liannaha qurrata aini, kwa sababu yeye yuwapumba ndani ya swala. Swala yamtuliza mato yake, swala yamtuliza moyo wake, swala yamtuliza akili yake. Wa naima ruhihi, na ndio neema ya roho yake. Wa jannata qalbihi, na ndio pepo ya moyo wake, wahisi moyo wako kama uko peponi. Wa mustarahahu fi dunya, na ndio kinachompumbaza yeye akiwa kinachompumbaza yeye akiwa katika dunia ni swala peke yake. Ndugu zangu, tuwe ni wa kweli, tuwe ni wa kweli. La mtu akakuamsha usingizini, fulani, naam, Izzuddin, naam, wewe wapenda nini duniani? Mimi mpenda mke wangu. Ukaamshwa na wewe fulana, wewe wapenda nini duniani? Mpenda watoto wangu au napenda mume wangu. Bado kitu ambacho kwamba chatakiwa, jawabu la kwanza, kitu kinachokufurahisha na cha kinachokupumbaza ni swala. Na itakuwaje uwe hivi? Ni iwe wewe wahisi kama umetiwa gereza, jela lenye dhiki, lenye shida, lenye tabu, lenye balaa, lenye kila matatizo, lakini unapoingia ndani ya swala waona kama umetolewa sasa, kuambiwa free, haya tumekupa free sasa, nenda fanya utakalo. Lakini ukiwa huko ndani ya swala wajihisi usharudishwa tena jela, tena jela, jela zile jela korofi, sio zile jela za Kiulaya, chumba na TV. Wewe pengine kwako Afrika hupati zilizoko jela nyingine. Jela zile za Kiafrika. Mwenyezi Mungu atuepushe na majela insha Allah Taala, asituoneshe na wale walioko. Mwenyezi Mungu atolee sababu watubie na watoke sehemu ile walioko. Fayastariha biha, ule mwenye imani hupumbana ile swala. Ama ule ambaye hana akili fayastari fayaqul Falmasjunu yaquluna nusalli fanastariha bisalatina. Falmuhibbuna, asli wale wenye kupenda siku zote wampendao Mungu, huwa nembo yao ni hini, asema jamanini, haya twendeni tukaswali tupate kupumbaa, tupumbae, sio tupumzike. Tupumbae na swala. Kuna tofauti ya mtu kwambia ngoja nswali mpumzike, kama swala ni mzigo, na kuna tofauti kwambia ngoja nikaswali nipate pumbao. Yani yeye akiingia na swala ndio yapumbaa, yeye akiingia na swala ndio yapumzika. Na kila mmoja tujikisi katika sisi, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, tupumbaze na hiyo swala. Kana idha hazabahu amrun, alikuwa likimpata yeye jambo lolote, shida, dhiki, stresi, kama ila swala au haraa ila swala, akikimbilia kuswali, kwa sababu akishakuingia ndani ya swala hupumba. Kama wewe unaposema ngoja nende zangu sijui mahala fulani, nende hoteli fulani, nende bichi fulani, nende bivu fulani. Mtume swalla sallam hakuna mahala ambako kwamba akenda yuwapata stress free kama akiingia ndani ya swala. Mwenyezi Mungu nasi atujalie tuione tamu, tuwe hakuna kitu ambacho kwamba chatupa kipumbazi kama swala. Qala rajulun, kuna bwana mmoja asema, qala Mis'arun arahu min Khuzaa. Huyu Mis'ar kasema naona kama ni katika Khuzaa. Laitani sallaitu fastarahtu, alisema maneno hayo, natamani ningeswali nikawa napumbaa. Fakaannahum abu alayhi dhalika, wale walipomsikia wakaona, mbona huyu asema maneno kama haya? Hawakufahamu lengo lake. Faqala samitu Rasulullah sallam ya Bilal aqimi sala arihna biha. Kuna tofauti Kiarabu, ukinena arihna minha, bwana hebu tuondoshe, lakini arihna biha, hebu tuetee. Manake hebu kama mtu akwambia bose, hebu zima tupumzike, mwingine akwambia bwana hebu washa tupumbae. Sasa tofauti, hebu maliza uswali ngaa tupumzike, mwingine hebu bwana wata niingie ndani ya swala nipumbae. Kuna watu huingia ndani ya swala ili wapumzike kwamba swala ni mzigo. Kuna na watu huingia ndani ya swala ili swala ni pumbao wapumbae. Mimi na wewe tujiulize swala, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaelezea hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib, mimi katika dunia yenu, hata si yangu yenu, mimi nimependezwa mambo matatu: wanawake, mafuta mazuri, wajuilat qurratu aini. Lakini kitu ambacho kwamba chanipumbaza, kitu ambacho kwamba chanifurahisha, juilat qurratu aini fi sala, kipumbazi changu chote kiko ndani ya swala. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hapumbai ila ndani ya swala. Na sisi tujitahidi tuwe twaona swala ndio pumbazi letu, swala ndio pumbao letu. Mwenyezi Mungu atutakabalie swala zetu na tuloziswali siku nyingi majongo majongo, Mwenyezi Mungu atatuepushia. Maana leo tukijiweka tukachukua haya maelezo alafu kila mmoja akakaa akaangalia alikiswali vipi, tutajiona ni wengi, kumbe tulikuwa hatuswali. Twasimama tu tukasema Allahu Akbar, lakini kuswali kwa maana ya kuswali ni wengi, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake atatutakabalia hivyo hivyo, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Insha Allah, darasa litakalokuja tutaelezea al-ijtihadu fi dua fi mawadhihi, namna gani katika yenye kutusaidia khushu'i ni kujitahidi katika dua katika sehemu za ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.